Shortcut iko pande mbili, nafahamu. Kuna njia ambazo mtu unatakiwa labda uende Magomeni, umeelewa eh? Kuna sehemu ambayo unaweza ukapita faster kuliko au unatakiwa uende Muhimbili ukakatiza tu hapo bonde la nini wanaitwa Mkwajuni hapo ukafika Muhimbili. Lakini ukitaka uende Muhimbili lazima uende mwingine unapitia Magomeni, Magomeni uzunguke, umeelewa eh? Na shortcut nyingine ambayo nawasemea ya pili ni kutaka maisha rahisi, ambayo leo unataka upitie nyanja za haramu kama kuchukua madawa kulevya, umeelewa? Kama kuzuru wanyama, umeelewa? Kuchukua pembe za ndovu zile uuze ili upate hela kiharaka.
Kama wanaosema shortcut. Maana yake ni kwamba utatafuta njia ambayo pengine si halali ili kusudi ufanikishe jambo lako. Kwa hiyo utaingia katika mambo ambayo si hayapendezi katika kisheria wala katika kidini vile vile. Kwa hiyo bora kufuata mpango, kutafuta mtaji wako sawa sawa, kama ni mkopo ambao uko sawa sawa, ingia katika biashara yako. Kitakachokipata hicho hicho Mungu anakusaidia, hicho hicho ndio kinachokufaa, lakini usitafute shortcut ili kusudi wewe upate malengo yako makubwa, wakati kutoka na ile shortcut utajiingiza kwenye matatizo tu. Kwa hiyo wewe fuata kutokana na kipato chako, tafuta riziki yako halali taratibu, weka akiba yako taratibu mpaka utakapofikia malengo yako. Na asipofanikiwa malengo yako, basi ndivyo alivyo Mungu alivyokuwekea, lakini usijaribu kutafuta njia ya shortcut kwa sababu tu unataka ufikishe kitu fulani, ukipate kitu fulani.
Kuna wengine wako ina faida, lakini mimi naona haina faida. Shortcut ina madhara yake. Unaweza ukapita pengine usifanikiwe au ukafanikiwa.
Shortcut ina madhara, sio nzuri ya kuifanya. Endapo tu ile ni kitendo kinaweza kufanikisha kitu unachokihitaji wewe ndani ya muda mfupi. Ndo madhara yake, unaweza kukamatwa, ukapigwa, ukauawa. Ni kitu ambacho ni kinakuja kwa muda mfupi. Mafanikio ndio unayaona, lakini siku akikukamata shughuli yako itakuwa imeishia hapo. Yaani kifupi sio nzuri.
Kuna namna nyingi unaweza kuona kwamba imekusaidia. Mimi kwa upande wangu nachoamini, kila ambayo njia shortcut ambayo wanasema njia ya mkato, mara nyingi huwa ina madhara, sio ya kudumu na itakufanya uwe katika wasiwasi. Unajua ukifanya njia ambayo iko sahihi, mara nyingi unapolifikia jambo lako unakuwa na amani zaidi katika nafsi, katika moyo. Yes. Vijana wanakuwa na malengo mengi makubwa sana na wanataka kuyafikia kwa muda mchache, lakini katika maisha ni safari ndefu pia, ni hatua, lakini vijana wengi wanapenda kuruka hizo hatua. Kwa hiyo ndio maana unakuta vijana wengi wanapitia hizo njia za shortcut, lakini mara nyingi zinawapelekea katika madhara makubwa sana.